Yanga na Simba si wamewatuma watu wao, wao watawakilisha, sisi tutawashona.
Sio senior.
Ba supu yenyewe. Yanga on fire mmetisha.
Sana.
Supu yenyewe, supu halali.
Supu ipo.
Bwana, sisi ni maandalizi yetu ya kawaida kabisa. Unapokwenda kucheza na timu kama Simba, utakiwa kufanya mazoezi ukajichosha. Unatakiwa uenjoy kama hivi, unakunywa tu supu, unaenjoy mwili, unasubiri siku mechi ifike tukapate matokeo. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga tuwe tayari. Bwana, jana wametangaza vita ya Bagamoyo. Wanasema wana mtu wao kutoka Bagamoyo ndio wanamtegemea. Kwa hiyo ishakuwa vita. Ishakuwa vita. Na sisi tuweke silaha zote mezani. Sio bwana mkoa, silaha zote zikae mezani. Sisi hatuchekeshi. Na tutakwenda kufanya balaa kubwa siku ya Jumapili. Nishawaambia. Na wana Yanga watakiwa wafahamu kwamba mechi haina kiingilio, KMC pale bure. Ni uwai tu mapema. Kuanzia saa 5 mageti yanakuwa wazi. Tunafunga pale sound ya maana, muziki wa kutosha. Kutakuwa na matukio mengi, kwa hiyo tuwai. Tuje tupate burudani. Leo tutatangaza refari leo. Tuliwaambia jana, leo tutatangaza refari.
Kutoka ndani ya nje au nje?
Tutampost ndani ya nchi. Kuwashirikisha TFF wametubariki, wametugia mwamuzi ambaye anakidhi vigezo wa kuchezesha hii mechi. Umeona nini? Hamna lawama. Hamna lawama. Refari anatangazwa leo na sisi timu yetu rasmi kuonekana mara ya kwanza. Fanya mazoezi Jumamosi pale KMC. Lazima tukafeel kidogo pitch. Kwa hiyo Jumamosi timu yetu itaonekana pale KMC kidogo ikipasha na mtaona baadhi ya wachezaji, alafu tutakuja kukiamsha pale Jumapili. Kwa hiyo wana Yanga tuje kwa wingi, tuje tufurahi. Unajua kila siku anawafunga Pacome na sisi zamu yetu imefika.
Sisi tuwafunge wao mashabiki.
Sio kila siku utamu anakula mwa Ivory Coast tu. Sisi tena Wadigo tunaokosa utamu na sisi tuupate. Kwa hiyo bana, siku imekuja ya kula utamu wetu. Tujiandae wana Yanga bana.
Kwa hiyo tuwatarajie mastaa gani hayo? Wa mastaa wa
Kwanza sisi wachezaji wote wa Yanga ambao hawajaenda national team wako uwanjani. Sio kucheza jukwaani. Yaani wao wanakuja kushabikia na sisi sasa. Jumapili. Unaona hawa kina Maxi, kina Yao, kina Duke, sio kina Msheli na wote hao wanakuja kutushangilia sisi sasa.
Zamu yao kwa mashabiki.
Zamu yao kwa jukwaani kutushangilia. Kwa hiyo viongozi wanakuja wote pale tunakwenda kupata burudani.
Ali manake ikiisha hii pia mwendelezo wa supu ni pale pale.
Kama kawaida, hii supu. Yaani hawa sisi jamii tunawanywea supu kabla. Sababu timu mbovu. Hawa tunawanywea supu kabla, alafu mengine baadaye. Lakini hawa supu inatangulia mapema kama hivi. Wewe mimi nikatoe jasho kwa timu ile. Eti kabisa tukatoe jasho sisi wale. Hawa wanaofanya na mazoezi hatuwezi, msi hao ambao wanakaa vitambi vitambi hao.
Sema nimeona siku mbili hizi wanapiga tizi wasanii wao.
Tizi za kulikuliana hizo. Sisi tuna mchezaji anaitwa Fobi hatari. Sisi tuna mtu anaitwa Fobi anazungusha tu muda wote pale katikati pale. Sisi tuna watu kaka. Kuna superstar midfielder chini hapa anaitwa Kipotoshi. Kwa masiani. Tuna midfielder ya juu pale ipo kama Pedri, ipo Ndalo pale. Ngoma zinaachiwa.
Lamine Yamal anajiita.
Na tunazindua jezi nafikiri Ijumaa. Kesho tutazindua jezi zetu za mechi maalum. Tutatangaza na mtaona majina ya wachezaji wote. Na wachezaji maalum pia ni exclusive mtawaona kesho inshallah. Wala msiwe na haraka ndugu zangu. Sisi jambo Rudi sio ya timu gani hiyo? Sio kachukua mamluki hatumtaki. Tumtaki sisi. Hatujui naye timu gani tumtaki huyo. Sio katutea mambo mengi sisi. Sisi nataka wanetu. Nataka wanetu tunawajua. Kama wao mchukua Angozala ameshakubali kuwa kipa. Kwa hiyo limeisha hiyo. Amenipigia asubuhi. Ananiambia nimekubali kukaa golini ba. Kwa hiyo fresh. Imeisha hiyo. Sisi tunasubiri siku ya mechi. Kobisi anakuja mazoezini sasa. Tutamuona Jumamosi. Na Kobisi kaniambia kwamba anafanya mazoezi, nimuone Jumamosi, mambo yamo. Kwa Jumamosi itakuwa ni mazoezi ya mwisho pale KMC.
Ona nyinyi kipa tayari mshapata.
Tayari.